Yeah.
Mlijisikiaje pale JPM na anapiga mapanga? Kasema da kweli president tunaye.
We feel good kwa sababu anaamini tunachofanya na appreciate mheshimiwa wetu. Ndio maana tumeshiriki naye kwenye kampeni toka awamu ya kwanza, awamu ya pili. Kwa tuna furahi.
Unafurahi na mnamuona kwamba da kweli rais wetu anakubali mapanga sha.
Yes.
Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Kwanza ni furaha kubwa tena kuwa na TMK. TMK maana TMK ni waanzilishi wakubwa kabisa wa muziki huu. Ukiangalia hii rap Bongo Flava kule maandishi matatu wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza kuwabadilisha wazazi kuamini muziki kazi. Bwana, safari ilikuwa sio mchezo.
Ndefu sana. Ndefu sana.
Temba, safari yako mpaka ukakimbia kule. Keyara ndugu yangu Doro, sio mchezo.
Sio mchezo.
Umepitia marefu sana.
Kama mimi ndo nimepitia mazito sana. Maana unaweza kwa kurudi nyumbani ukuta muda mwingine mama mlango umefungiwa.
Umetoka kwenye mashow huko.
Licha show kurekodi tu kwanza.
Umeenda kurekodi. Na hiyo kurekodi kipande unatembea.
Hiyo unatembea kutoka saa nyingine kutoka Kurasini mpaka Kariakoo. Kariakoo ndio unapanda mabasi kuja Mwenge kwa P-Funk.
Bwana Doro, tukumbushe radhia kidogo bwana. Radhia wangu wewe na mama.
Yeah.
Najua kukosekana Nature hapa, sio bwana Nature najua majukumu mengi, lakini tungekuwa naye sio?
Yeah, ana udhuru kidogo.
Ana udhuru kidogo.
Mambo ya kifamilia.
Okay.
Kuna wageni wamekuja pale, kuna udhuru, kuna sister wao alikuwa anatolewa kidogo mambo ya mahari. So kama brother first born lazima participate pale. Yeah.
Bwana, big up sana Nature Kiroboto Kibla, najua sisi tupo hapa, wadau wamewakilisha hapa vizuri. Bwana, tupe kidogo Radhia kidogo watu wakumbuke.
Kwang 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 kwang. Kwang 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 kwang. Kwang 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 kwang.
Oh.
Kwang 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 kwang. Leo kwa hivi na kesho yawe vipi? Na sijui nikufanye nini, unaamini ikiwa nami. Toa shaka leta furaha ambayo naipenda mama. Radhia Marikia, moyo wangu umekuangukia. Sikiza nakwambia na kukishia na kuthibitishia. Siwezi kubadili wazo, nafasi yako ipo na bado na bado. Pozi za lau mama tuweke kando. Barafu lijenge nyumba, ukweli nakupa. Chumchumba paka pale penye kunoga. Na mboga bila kitunguu haiwezi kunoga.
Radhia wangu wewe
number one.
Nakupenda sana Usisikie jendebo za jirani, maana wanachukia silani.
si utani.
Ni kazi zilikuwa nzuri, zilikuwa zinaishi, zinakaa sana. Mlikuwa mnafanya nini kufanya ngoma zenu ziishi sana masikioni, hata kwenye radio, hata mtaani tu zilikuwa zinaimbwa sana muda mrefu?
Ni utunzi ambao unaandika utunzi ambao wa kudumu. Sisi tulikuwa tuna umakini sana, unaandika muziki ambao utadumu kwa muda mrefu. Kwanza tulikuwa tunaangalia sana kwa sababu familia zetu kwanza kutoka katika familia ambazo zingine wazazi wanapenda dini. No, na hata pia yale malezi yako mwenyewe. Kwa hiyo hata uandishi wako ukiandika haufikiri sana kutukana,
hutaki kutoka kwenye maadili kidogo.
Haufikiri sana kumpotosha mtu. Unamweka mtu muziki wako usikilize vizuri akuelewe. Hata mzazi muda mwingine anakuwa anakwambia muziki unaandika, hata mtu mzima akikaa akiwa akuangalie pale anaangalia muziki wako, ana enjoy, anaona kabisa kwamba huyu kijana kweli ameelimika, amefunzwa.
Na muziki sio uhuni, watu wanaendelea
ndio maana hata sisi imetusaidia kwamba ndio maana jamii nzima ikaanza kuelewa kwamba kumbe muziki sasa unapoelekea, muziki kumbe sio uhuni.
KR Jibaba CD
Baba 700.
Sifa yako kubwa ilikuwa ni kupiga mapanga ya hatari. Wewe na ambao ukikaa stage unaweza kupiga mapanga masaa mangapi?
Vyovyote yani wanavyotaka hilo tamasha lao. Hata wakisema masaa 6 non stop inawezekana.
Unapiga tu ile kitu.
Sio la kuona.
Na ambao kwenye kudondosha kitu na kudondosha kitu cha ukweli, maana shughuli ilikuwa sio.
Ugali bila kula nusu na robo mzee baba. Na meza.
Watu wanamaliza. Sasa wewe umewekewa robo tu unaanza kulialia.
Chips kavu tu mtu anabakisha.
Bwana nimeshiba.
Mimi sibakishi. Kwanza chips kavu naona kama unipa uji au chai nini.
Yani kama vile kakutest. Kwa muziki wako sio mchezo. Temba.
Yeah.
Ujio wa TMK. TMK ilizalisha mambo mengi sana. Yaani TMK, TMK halisi, TMK Majita, TMK nini, yani TMK nyingi, lakini bado TMK inaendelea kubaki TMK.
Obvious.
Mmerudi TMK.
Yeah.
Ujio wenu tena kwenye fani kwa kasi hii unamaanisha nini?
Unamaanisha burudani. Unamaanisha burudani na tumekuja kuleta challenge kwa vijana.
Sababu unajua sisi tumeanza siku nyingi. Na dhumuni hasa la kuanzisha TMK toka mwanzoni nilikuwa ni kutetea wilaya yetu kupitia muziki.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa wengi tuko Temeke tunaimba.
Mhm. Mm.
Lakini wale ambao tulikuwa marafiki kuanzia familia tokea tuko mashuleni ndio tukaanzisha TMK Wanaume Family.
Mhm.
Kwa sababu ya wale wenzetu, kama unakumbuka kipindi kile walikuwa wanaimba imba wanatukashifu sana, tunatoka mazingira duni ya kimaskini.
Mhm. Mm. Mm. Eh, eh.
Lakini sasa na sisi tukaja na staili yetu kwamba tunaongelea ule umaskini wetu, tunaongelea vitu ambavyo vimetuzunguka kwa kupitia muziki.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Wao wanaongelea ubisho, sijui wana range, sijui nini, tunaongelea tuna mikokoteni, tuna basikeli za kusukuma maji.
Nyie mnaongea uhalisia wenu.
Yeah, na tukafanikiwa tukaliteka soko, tukakwenda kwenye ile rising ambayo ilikuwa inatakiwa, naweza nikasema duniani. Na so for this time tumerudi kwa sababu tumerudi na lile lile dhumuni ambayo tulikuwa nao la TMK.
Sawa sawa. Mm.
Mimi nilikaa nikafikiria, nikawafuata mabraza nikamwambia for this time, time inakwenda, umri unakwenda.
Mm. Ndio, ndio.
Na pesa yetu ipo, muziki tunaudai na mashabiki tunakutana nao mtaani wanalalamika kwa sababu wanaona kila siku vijana wanakuja wapi?
Sawa sawa.
Tunakutana na washikaji kwenye mabaa, kwenye misiba. Kwa nini msirudi bwana?
Okay. Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Wengine hatuna tofauti.
Mm.
Tukamfuata Nature, KR, Dolo na baadhi ya members wengine nilishawa inform, wengine walikuwa wazito, unajua kila mtu ana moyo wake.
Mhm. Mhm. Yeah, ndio.
The baby you want to stay down, tukaangalia nini tunaweza tukafanya ndani ya wilaya yetu.
Sawa sawa.
Mashabiki wanatudai. So tukakaa, na bahati nzuri wakati tunafikiria hicho kitu tulikuwa kuna huyu bosi wetu anaitwa Felix Chengula chini ya kampuni ya Xrip, na alikuwa ana find kututafuta sisi, akampigia Nature akamwambia Juma akaniinform mimi, taratibu za kazi zikaanza.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mhm. Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Lakini dhumuni haswa ni kutetea wilaya yetu kupitia mziki na kuleta burudani kidunia zaidi. Lakini sisi tunawakilisha Temeke.
Okay.
Na wengi hawaelewi tukisema TMK maandishi matatu, wengi wana doubt kwa nini maandishi matatu?
Sawa sawa. Mm.
Maandishi matatu ile neno linamaanisha ile TMK.
TMK.
TMK zile ni herufi tatu. Kwa hiyo tukaongezea maandishi matatu, lakini slogan inabaki pale pale.
Herufi tatu. Maandishi matatu. TMK.
Yes.